Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter, na awali kulikuwepo na taarifa kuhusiana na tukio ambalo limetokea kule mkoani Tanga Handeni, kuhusiana na mama mjamzito kufariki dunia kutokana na kutokuwa na fedha takriban shilingi 150,000 za kufanyiwa operation. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa familia. Ni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuma salamu za pole kwa familia ya mama mjamzito Bi Mariam Zahoro aliyepoteza maisha katika kituo cha afya cha Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga baada ya kusadikiwa kukosa matibabu baada ya familia yake kukosa kiasi cha shilingi 150,000. Salamu hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni ambaye ni wakili Albert Msando akiwa na kamati ya usalama wilayani hapo baada ya kufika katika eneo la nyumba ya msiba lililopo katika kijiji cha Mumbwi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan,
Ndiyo.
lakini pia vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wote kwa pamoja wanakupa pole.
Ndiyo. Asante.
Najua sio msiba mdogo kufiwa na mke
Ndiyo.
katika mazingira ambayo yamejitokeza, lakini nilipokea maagizo ya moja kwa moja kwamba nifike na serikali imeshachukua hatua.
Ndiyo.
Hatua za awali tumehakikisha kwamba wale wote waliokuwepo zamu siku ile na ambao wameshindwa kutekeleza wajibu wao tumewasimamisha kazi na tumeelekeza wapelekwe kwenye vyombo vinavyohusika ili uchunguzi ukamilike na hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaagiza na ameelekeza huduma kwa wajawazito ni bure. Wale watumishi, cha kwanza watumishi watatu, Jessica, anaitwa Jessica nani?
Jessica Lugembe.
Jessica Lugembe na mwenzake Lighton na
Musa.
Gabori, yes, na Musa. Sawa. Hao kwanza wamesimamishwa kazi, na hawa ni wakufukuza kazi, sio hata wakuhamisha wala nini. Wakikutwa na makosa wafukuzwe kazi, hawatakaa kwenye hii wilaya hapa. Hichi kituo kimekuwa kilalamikiwa sana kwamba mtoto hapa akija hata kama hajazidisha miaka 5, jipu tu analipishwa shilingi 10,000.